Mtume anasema shirarukum uzabukum, shirarukum, wanaokufanyeni matatizo mitaani ni wale mabachela wenu. Mabachela wale ndio sababu ya matatizo. Wewe una nguvu, unakula, unashiba, unalala peke yako kama dodoki, unalalaje hivyo? Sikusamehe hata kidogo. Hata akili inakosa utulivu. Ya Adamu uskun anta wa zaujuka. Tumesoma hapa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, ili ndio maana dunia unaona haina utulivu, watu wanakwenda mbio boda boda. Wewe ukishaendesha boda boda yako ukirudi mtu akuoshe hiyo miguu. Haya, njoo bwana, nimekuona. Mpaka maneno yakuingie. Mpaka leo hujaoa unangojea nini? Mtu mmoja juzi kanambia hapa, namwambia wewe bwana vipi? Asante, najua unao watatu. Mmoja wewe ongeze bwana. Namuuliza vipi? Asa, bwana mimi naogopa bwana, nitachezewa na wanawake. Nikamwambia basi subiri kuchezewa na wanaume wenzio. Kama hutaki kuchezewa na wanawake wewe nichukue 5,000 potelea mbali, lakini ukaoe. Tumeelewana vizuri? Mimi bwana naogopa bwana, nikioa bwana nitachezewa na wanawake. Sasa wewe usipochezewa na wanawake uchezewe na nani? Ndio akuchezee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule mtu mmoja, mbona nilikuwa sikuoni wewe? Anasema mimi nilipotea kidogo. Ulikwenda wapi? Nimerudi tena? Imekuingia hiyo. Anambia mimi bwana nilipotea kidogo, nilienda kuoa. Nilikwenda? Mtume akamwambia mtu mzima au mtoto tu? Akamwambia Mtume, mimi nimemoa mtu mzima kidogo. Akamwambia hala bikra, kwa nini usingemoa msichana mdogo? Tulaibuhu wa tulaibuka, tulaibuha wa ili ya kuchezee na wewe umchezee. Si mnanielewa? Maagizo ya nani hayo? Yangu. Mtume, kawe kijibiti kidogodogo kikuchezee chezee na wewe ukichezee. Unakaa na kidevu chako kama hivi, upate kitoto kinachezea chezea ndevu namna. Anazisuka. Unakuja wewe? Kuchukua hela. Kaongeza lakini watatu. Mmoja yuko njiani. Video inaruka hii lakini mmoja ikamweka muhoro eh? Isiye tena naunganisha. Yuko wapi mmoja? Njoo Sheikh Salum. Wewe wangapi?